KASACO TV, we make it happen.
Ebane, mambo vipi wapenzi watazamaji wa KASACO TV, tupo ndani ya mjengo, kwenye mic yupo Ushi Boy, Ushi Gang One Fashion aka TZ. Ebane, kuna skendo ambazo zimetambaa mtandaoni kwamba Emoda alimkataa Rizkani kwamba asifike nyumbani kwake, lakini cha kushangaa bana, Rizkani akawa amejikongoja pamoja na vijizawadi zawadi, akawa ameenda kwa Emoda bila ridhaa yake. Ila na asante kwa wewe ambaye unazidi kututazama na kuzidi kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ya KASACO TV. Ebane, nakupa story nzima ya kilichojiri bwana Rizkani alivyofika kwa Emoda, au sio? Huyo hapo, tuende kumwangalia bwana Rizkani alichokifanya kwa Emoda na bonge la surprise alilofanya, japokuwa alikataliwa kwamba asifike kwa bwana Emoda.
Yo, mambo vipi? This is Rizkani aka Mr. Nobody. Wauni wanapenda kuniita Allah. Eh bana, leo tupo kwa ndugu yetu kaka yetu Emoda, kama tulivyoahidi kwamba leo ndo siku yenyewe ambayo tunaenda kumpa ile zawadi yetu kama tulivyomwahidi shemeji yetu pia na mtoto wetu ambaye ni Charlene. So ningependa sana kuwakaribisha, pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa media zetu zote ambazo mmefika siku kama na ya leo, na pia wale ambao hawajafika pia nawashukuru kwa sababu pengine kuna mengine makubwa ambayo yamewakuta, that's why hawakufika hapa. So nitoe shukrani sana. Hii ni Grand Music Bisoshi, tuko hapa. Huyu hapa ni Kedi Mnyama, huyu hapa ni shemeji yetu ambaye ni mke wa kaka yetu pia Emoda. Anayefuata hapo ni mke wa Kedi Mnyama Mnyama, Mama Kijacho. So muda wowote, siku yoyote, jamani, tunaweza tukapata mtoto. Yule pale wa mwisho ni dada yetu ambao ni dada yake na Nyagdi Abako. So tunawapenda na wote tumekuja hapa kutoa ushirikiano na kusapoti ili swala. So nawashukuru sana, na pia ningependa sana tushare kwa pamoja hichi kidogo ambacho tumekuja kukitoa siku kama ya leo. So hichi hapa ni kidogo sana kwetu, lakini kwa mtu ambaye ni mpokeaji nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana sana tena sana sana. So ni kitu kidogo sana na nashuhudia kwamba mtakiona hapa wote mkiwa mnatuangalia. So sio kwamba tunapenda kusifu aweza kujisifu, lakini ningependa sana kumpa dada yetu aweza shemeji yetu, na nyinyi pia mkiwa mnaona kwamba tunawapenda sana na tunahitaji sana support yenu guys. This is Grand Music Bisoshi. Allah.
KASACO TV, we make it happen.
Tungependa sasa kutoa kile kidogo ambacho tumekuja kuwapa kwa sababu muda hautuachi. So tungependa sana kuwaonyesha kidogo ambacho tumekileta mkiwa mnakiona. Ni vitu vidogo sana lakini kwetu ni vikubwa kwa sababu huo ndo uwezo wetu. So tunawakaribisha sana kumpa zawadi shemeji yetu pamoja na mtoto wetu pia. So let us see this. Yes, hapa kuna hichi kidogo ambacho tumekipata. Hichi hapa ni kikuku. Hapa kuna kibeseni hichi hapa kidogo, pia kuna unga. Kwa sababu huwezi kumpa mtu ugali bila mboga, hapo unakuwa unazingua. Hapa kuna hichi hapa kibeseni, atakuwa anamweka mtoto wetu humu. Hatujamaanisha kwamba hana beseni, hapana. Kwamba atakuwa anamwogeshea mtoto wetu humu, na madaso madaso haya anafulia pia humu. So hapa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunavyo ambavyo vinamtarget sana mtoto, kwa sababu target yetu ya leo ni kwa mtoto wetu ambao ni Charlene. Ila mama mtu sana atatuia razi. Hapa kuna hichi kinguo kimoja, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine, kuna hichi kinguo kingine. Pia hapa kuna sabuni ambaye atakuwa anamwogeshea mtoto wetu kwa muda mfupi ambao atautumia. Hapa pia kuna vikofia hivi ambavyo kwa kipindi hichi cha baridi ambacho tumekiingia atavitumia. Hapa kuna hizi soksi ambazo atavalisha mtoto wetu. Ya, pia kuna vikofia hivi hapa ambavyo atakuwa pia anamvisha mtoto wetu kwa kipindi hichi ambacho ni cha baridi. Pia hapa kitu ambacho ni cha mwisho kabisa ni poda, ambayo ni poda kama mnavyoiona ni poda ambayo atatumia kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho kwa kipindi kifupi ambacho, so naweza nikasema kwamba hizo ndo zawadi ndogo ambazo tumemletea kaka yetu na shemeji yetu pia na mtoto wetu. So tunawapenda sana guys. Hichi kwetu ni kidogo, ila kwa mpokeaji ni kikubwa sana. Na huo ndo uwezo wangu kama Rizkani. Kumbukeni kwamba hii ni present ya Rizkani. Sijamaanisha kwamba hii ni Grand Music ndio imetoa hiyo zawadi, hapana. Huyu ni Rizkani ndio amefanya hivyo. So tunawapenda sana. We love you guys.
Bana, tunaenda kumpigia Emoda, au sio mwanangu? Lazima tumuulize na tujue kwa nini bwana Emoda alikataa Rizkani asifike nyumbani kwake, lakini cha kushangaa Rizkani kama amejikongoja kama amefika nyumbani kwake. Subiri tuende kumpigia bwana Emoda ili mradi atujuze na atuambie ni kitu gani kilichojiri mpaka mkatalie bwana Rizkani asifike nyumbani kwake. Bwana Emoda hapatikani, like nafikiri kwamba katika muda mwingine tutamtafuta bwana Emoda ili mradi atujulishe ni kitu gani kilichomfanya mpaka akataa Rizkani afike nyumbani kwake, lakini bwana Rizkani kama amejikongoja kama amefika nyumbani kwake bana. Big up sana the CEO wa KASACO TV au founder wa KASACO TV bwana Kashindi Chile Sangani, big up sana brother, like asante sana, asante sana, asante sana kwa wanaozidi kututazama. Usikose kusubscribe, like pamoja na comment katika channel yetu ili mradi uwe mtu wa kwanza kuanza kujionea vipindi vyetu na kuenjoy. Tunachokitaka sisi uwe unafurahi na uburudike. We make it happen.
KASACO TV, we make it happen.